Lavalava kutoka WCB na Harmonize wameweza kuachia wimbo wao. By the way, huu ni wimbo wa Lavalava akiwa amemshirikisha Harmonize. Na wimbo ni mkali sana, unajua zile Lavalava amekuwa akifanya nyimbo kali sana back to back.
Ndibo. Mm.
Na sio mara ya kwanza, na mimi yani surprise kwa hiki ambacho anakifanya kwa sababu amekuwa ni mzuri sana na nyimbo zake ni nyingi huwa zinafanya vizuri. Na by the way tumeutazama wimbo wa Esco, audio tumesikiliza na video vile vile tumeitazama.
Mm. Mimi kuna wakati fulani nakumbuka kipindi Lavalava anaanza na Bora Tuachane, ilikuwa ni Morogoro kipindi hicho.
Yeah.
Nilimwambia jamaa yangu huyu dogo mimi ndo msanii wangu pendwa WCB. Kipindi anaanza na Bora Tuachane.
Bora tuachane, yeah.
Lavalava uwezo wa kuimba ndugu yangu waga hakuna ubishi, sauti nini, uandishi, mtu fulani yani wa kulialia sana yani unajua, japokuwa si Mtanga.
Anajua sana kulialia, kubembeleza. Yeah.
Unajua maana Watanga ndio utakulia kwenye mapenzi.
Hivyo eh?
Ehe.
Watanga.
Ya Watanga kidogo ndio mambo yetu ya kulialia.
Tanga mambo haya mmejaliwa.
Sisi kule mwanamke tunampiga na kanga she.
Mnamchapa na kanga, hachapwi kofi mwanamke.
Na kanga tu apigwa kanga.
Wala swadala.
Ehe, maji yatieliki.
Eh? Maji ya iliki.
Maji yatieliki. So Lavalava basi kwa vitu anavyo.
Yeah.
Kuhusu SAULA ni ngoma kali sana.
Yeah.
Umeona? Yaani sioni kama kuna sababu ya kusema ina mapungufu hii ngoma. Ni ngoma kali sana. Labda tutazungumzia kidogo kwa director baadaye. Yeah.
Yeah, Director Kenny.
Yeah.
Tuanze hapa hapa, hamna tena kusubiri baadaye kwa sababu audio tunafahamu ni kali kama ulivyosema.
Yeah. Kali yeah.
Director Kenny tumeshaona ameshafanya video nyingi sana kali kutoka Usafini na ni director ambaye sasa hivi wanamtegemea sana pale kutoka Wasafi.
Yeah, kabisa. Tumeona kichupa cha Vanessa Mdee kilivyokuwa kikali, ubunifu wa tofauti kabisa mule, umeona?
Yeah, moyo. Moyo. Yeah.
Na ukiangalia Kanyaga pia tulizungumza hapa ilivyo ya tofauti kabisa, ila ya Lavalava kuna chembe chembe za baadhi ya ubunifu kujirudia, japo si kitu kibaya, lakini ukiangalia kabisa, kwa mfano ukiangalia zile tata
Yeah.
amekuwa anapenda sana kuzitumia, ile Gogaga zipo, umeona, lakini pia ile ngoma ya Harmonize na Paranawe pia zile tata zipo za nyuma, hata ngoma ya Kainama pia kuna baadhi ya sehemu zinafanana, hii pia kuna baadhi ya sehemu zinafanana.
Yeah.
Kwa mtu wa kawaida tu ambaye hata hajui mambo ya production, akiangalia anaona kabisa kuna baadhi ya vitu vimejirudia, japo si mbaya, lakini sometimes Kenny anatakiwa kuswitch zaidi ili
Okay, lakini kama unavyosema, by the way, unajua kama ni vitu vya kwake mwenyewe, sio mbaya kurudia kitu cha kwake, unajua hizo, lakini kwa sababu anafanya videos nyingi mzee, kila siku kuja na ubunifu mpya inakuwa ni mtihani, kwa sababu angalia ametoka sijui moyo katoa kafanya nini.
yeah, so mbaya hivyo ya hivyo ya. Yeah, kweli maana mpaka unaishia ubunifu hapo ndio mtihani, mtihani hayo.
Kwa hiyo unajua kuna muda vitu vingine inaweza kuwa kama ndo identity yake, labda kuna baadhi ya video kama alivyo producers wengine wa muziki kwamba kuna ukisikia vitu fulani vinapigwa, touches fulani zinalia, unajua kabisa huyu ni mtu fulani, unaelewa.
Yeah. Yeah, kweli. Yeah, ni kweli. Mfano kama Tachi. T, unajua kabisa yeah, fulani kweli mzee.
Lakini hata hivyo kwenye videos sometimes kuna baadhi, na sio yeye, kuna madirector wengi wakubwa wamekuwa. Kwa mfano wale Godfather wa South Africa, kuna aina ya rangi ambazo ukiziona, yani hata kama hujaona jina la nani amedirect hii video, ukiona hii video unajua kabisa hawa ni Godfather amedirect.
Yeah. Good father, Yeah. Unasema ndiye yeye.
Utakumbuka Ogopa wa Kenya, ingawa sasa hivi Ogopa kama wame drop hivi kwenye ushindani, lakini Ogopa ulikuwa ukiangalia video unajua kabisa lazima atakuwa ni Ogopa, kutokana na kwamba yani kuna aina ya video zao wanazitengeneza zinakuwa na utofauti sana.
Yeah, ogopa ya. Yeah, ogopa pia. Fulani ya kweli.
Ndio hicho kitu ambacho pengine Kenya anakipambania na of course amefanikiwa sana kwenye hilo.
Yeah, ni kweli.
Sawa. Sasa kuna mengi yamekuwa yakizungumzwa by the way, watu wakiona kwa sababu kwa nini Lavalava anakuwa anatoa nyimbo kali lakini hashine sana kama wasanii wenzake wa WCB. Na hili pengine mashabiki wamekuwa wakilizungumza.
Yeah.
Hata sasa hivi ukipita kwenye comments wengi wamekuwa wakiuliza Lavalava, mbona muziki wako mzuri lakini tatizo nini?
Vipi?
Kwa sababu yani haulipuki kama wenzako wale Mbosso na wengine.
Tatizo nini mzee?
Unajua zile. Naamini kuna wasanii kwa mfano kama Mbosso ashaulizwa sana haya maswali. Unaelewa?
Yeah.
Ameulizwa sana. Nakumbuka hata last time Queen Darleen alikuja hapa akasema kwamba watu walivyokuwa wanauliza mimi sitoki, kwa nini eti sifanyi vizuri? Hawakujua ni mipango ambayo tulikuwa tumeipanga kwamba nimwache Mbosso aende, huyo ni Queen sasa, and then mimi nitafuatia baadaye.
Yeah. Yeah. Tufuate kweli.
Umeona? So ndio kitu ambacho walipeana kama gap ama nafasi. Lakini sio kama Queen alikuwa atoi nyimbo, alikuwa anatoa, lakini unaona kabisa haikuwa serious kihivyo. Ila kwa Lavalava ni tofauti, ni mtu ambaye anatoa nyimbo lakini watu wanaona kama bado hazifiki.
Anatoa ngoma kali lakini
Though kwangu mimi naona nyimbo kali na zinafanya vizuri, ila kuna kile labda kuzungumzwa sana kwenye
Yeah, kuna ile hali kwamba kwa mfano ile inadekezwa, ile ngoma inadekezwa ya Mbosso. Ngoma fulani ilikuwa yani kila kona, umeona, yani Mbosso ana uimbaji fulani ambao kila kona umetapakaa. Tofauti kwa Lavalava, anatoa ngoma kali lakini ule ukubwa mtaani unakuwa sio hivyo. Ndio watu wanatamani kuona Lavalava anatoa ngoma afu inakuwa kubwa.
Yeah.
Yeah, hivyo.
Yeah, by the way, yani tatizo ni kwamba Anatengeneza, nakumbuka Mwana FA alisema kuna uwezo, kuna aina mbili ya nyimbo zinazotengenezwa. Kama unatengeneza classic song, kwa maana wimbo mkali ila hauwezi kuhit, na kuna kutengeneza hit song, wimbo unaovuma, unajua zile.
Yeah. Yeah. Yeah, kweli. Yeah, kweli.
Kwa hilo pengine Lavalava labda bado ameshindwa kulifanya hilo. Kwa sababu gani? Nyimbo zake ni kali sana, au pengine mashabiki bado kuna vitu ambavyo nitakao cheza navyo, kwa sababu sometimes mashabiki ili waelewe muziki wako kuna vitu labda inabidi uvifanye. Na naamini pengine labda inawezekana ni plani za kwa wenyewe Wasafi, wameona wachane gap, hata kama tunampush huyu anatoa nyimbo back to back, itafika muda wote wataanza kumsupport Lavalava. Na hiki ambacho amekifanya sasa hivi kumleta Harmonize aje kushirikiana na Lavalava, unaweza kaona pengine ukubwa wa Harmonize sasa hivi ni kama ushaanza kurudi sasa kumvuta Lavalava asogee.
Itaboost
Na utaratibu unaweza kusema ambao umekuwa akiutumia Wasafi, wanaangalia nani wa kwanza kufika ndo huyu atakuwa wa kwanza kwenda mbele.
mbele.
Umeona? Kwa alianza Harmonize, Harmonize sasa hivi ni mkubwa na empire yake, yani amekuwa ni kama msanii.
Yeah.
Yani mambo yake anafanya fanya kama sio mtu wa WCB, anajitegemea mwenyewe, unaona?
Yani yeah, hivyo yeah. Yeah, yes.
Akaja Rayvanny. Rayvanny amekwisha kuwa mkubwa sasa hivi, ana empire yake na yeye, umeona?
Yeah.
Akaja sijui Mbosso. Mbosso ameshakuwa mkubwa, lakini Lavalava.
Yeah.
So ni labda ni swala tu la mashabiki kuelewa kwamba ipo time. Hao wanapeana time, ni vitu kama hivyo.
Na baada ya kutoa Utatulia, ilikuwa ngoma kali sana ya kulialia sana.
Yeah.
Watu wakasema ibidi Lavalava switch, atoe ngoma fulani vya kuchezeka ambapo watu wakisikiliza watacheza. Akaja akatoa hizi Gogaga, Yoko, sijui nini zile, unajua zile ngoma fulani ambazo za kuchezeka.
Yeah. Yeah. Yeah.
Lakini ndio zilitembea, lakini si vile ambavyo mategemeo ya watu wengi sana. So maybe sijajua nini ambacho pengine mtaa unapokea nyimbo za Lavalava.
Nakumbuka hata ilizuaga kidogo maneno baada ya wimbo wao ule wa Jibebe, kwa sababu wimbo wa Jibebe umemshikia, yuko Diamond, yuko Lavalava, yuko Mbosso.
Mbosso. Yeah.
Yes, saa watatu.
Watatu tu.
Mwisho wa siku ule wimbo ukaenda kuweka kwenye YouTube channel ya Mbosso. Watu wakajiuliza kwa nini design kama mbona mnampendelea Mbosso.
Mbosso, yeah.
So pengine walishindwa kuelewa kwamba yawezekana hii ni mipango ambayo wenyewe Wasafi wameipanga kwamba Mbosso naye akishakuja kuwa na empire yake wanaanza kumtengeneza Lavalava.
Yeah. Mipango tu ya ofisi.
Sio kwamba Lavalava sasa hivi hawamtengenezi, ila kuna vitu labda pengine bado hawajaanza kumpa, unajua zile.
Yeah. No. Yeah, mipango.
Na nakumbuka Diamond mmoja yenyewe alishakuulizwa hilo, akasema ipo time mtakuja kuelewa ni nini ambacho pengine tunakifanya chini ya pazia na vitu vingine kama hivyo.
Yeah, unajua sisi hapa ambao tuko nje au watu ambao wako nje ni ngumu kujua nini ambacho ndani kinaendelea.
Yeah. Lakini kama unafuatilia mziki wa jamaa, unaweza kuwa umeelewa the way
Kuangalia tu.
wana utaratibu wao wa hivyo. Yaani wanakuwa wanapeana time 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 time.
Yeah, kweli, kweli.
Sasa hivi akija Ray kuwa mkubwa, Mbosso, Ray mkubwa tayari.
Na yeah.
Mbosso naye ni mkubwa, ila naye bado anatengenezewa awe na empire yake, yani anafanya mambo yake.
Mtu fulani hivi, vitu vyake mwenyewe kweli.
Akija hapo obviously tutamwona Lavalava tena naye yuko juu.
Naamini kwamba nyimbo ya Jibebe, verse ambayo ilishikwa sana na watu mtaani ni ya Lavalava, na verse ambayo ilipendwa sana na watu.
Yeah.
Nakumbuka katika ilikuwa ni ile Thank You Tandale ya Diamond, waliperform ile ngoma ya Jibebe, verse ya Lavalava.
Yeah. Kwenye Jibebe, trust me, yani mimi kwangu mimi hata mimi favorite verse yangu kwenye wimbo wa Jibebe ni verse ya Lavalava.
Yeah, hivyo. Ya Lavalava. Watu kwa kiimba kabisa.
Trust me. Yule Lavalava amefanya kitu kikubwa sana mle ndani.
Yeah, kabisa.
Angalia sio tu uandishi, aina ya the way amepiga zile melodies ingia toka na nini, unaweza kaona kuna vitu fulani tofauti kabisa.
Hata melody nini vile vongia, yeah. Yeah.
Of course wimbo ni mkali, verse zote ni kali, ila leo ukiniambia verse gani mimi ni kali kuliko zote, Lavalava alitisha sana.
Kali, yeah. Ya Lavalava.
Nadhani hata mashabiki wengi wanaweza kawa wanakubaliana na mimi kwamba kwenye wimbo wa Jibebe Lavalava alinyosha kweli kweli, sio mchezo.
Mshikaji ana kipaji sana. Lavalava anajua na naamini ipo siku kuna ngoma moja atakuja kutoa, alafu kwa sababu mfano mzuri Maua Sama aliachia ngoma nyingi sana lakini una yokote.
Yeah. Yeah.
Ndio ngoma ambayo kubwa kuliko zote. Kwa hiyo ipo siku naamini Lavalava ataachia kitu ambacho kitakuwa kikubwa kuliko vyote na watu watasema kweli.
True.
Ipo siku tu.
Yeah, so then sio kusema tu ipo siku, yani ipo siku wao wenyewe watakapoona sasa imefika time ya kumpatia nguvu zote.
Hapa Kabisa.
Nadhani pengine ndo washaanza sasa hivi, kwa sababu kumpa kama mtu kama Harmonize, unajua zile afanye naye kazi ni moja ya njia za kutaka kumsukuma kwenda mbele, au sio?
Kabisa. Harmonize, yeah, kweli. Yeah, kweli.
By the way, unafahamu Lavalava, kama hujui Lavalava ameshakulia THT.
Kabisa. Yeah.
Kwa hiyo unaweza kaona hata uwezo huu alionao sio tu wa kubahatisha.
Ule kaanza madrasa.
Amekulia kwenye chuo cha muziki Tanzania House of Talents, unaelewa zile nyumba ya sanaa, unaelewa, ameimba sana makaswida kama unavyosema.
Kaimba sana makaswida haya. Kaimba sana kwa hiyo pumzi kama zote yani. Umeona? Kwa hiyo kwenye kulialia kama kawaida.
Yuko vizuri na analia kweli.
Yeah.
Lavalava mzee wa gundu. By the way, kuna mtu akawa ananiuliza gundu maana yake nini?
Gundu gundu.
Gundu ni kama unlucky, yani to be unlucky, unakuwa unakosa, hauna bahati.
Una bahati, umeona?
Yeye mwenyewe akaishajiita.
Yaani bora uwe na gundu la nini unajua? Yaani hivi gundu gani ambalo utakuwa nalo?
Mimi sitaki kuwa na gundu lolote lile.
Yaani kwa mfano kiambiwa ni
Hata kwenye mfano sitaki.
yaani gundu wako na wengine wana gundu wapate wanawake, wengine wana gundu la pesa, Wengine gundu tu ya kuchukiwa, mtu tu from nowhere anakuchukia tu, watu hawakupendi.
Alikuwa nalo officially hilo.
From nowhere watoto hawakuelewi. Kwa hiyo kuna magundu mawili, gundu la wanawake na gundu la pesa.
Lavalava alikuwa anamaanisha gundu la wanawake.
La wanawake, ana gundu, anaambia mbona mzee vipi, mbona tuoni?
So pengine limemwathiri mpaka huko.
Au jogo hapa ndi mlima.
Bwana, anyways, mtazamo wako ukoje kwenye hili?
Mbona tumuoni shemeji?
Share kwenye sehemu ya comments, lakini usisahau kusubscribe kwenye channel yetu kwa taarifa nyingi na habari mpya kila wakati.
Kumbuka lakini usigeuze gazeti likawa la Kichina.
You already know.